Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea moja kati ya ujumbe ambao ulikuwa unamhusu mwanadada CarryMastory ambao ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa lengo la kuendelea kurusha madongo kwa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, au sio?
Upande wa pili. Yep, kweli.
Manake ameposti ile interview ambayo kafanya Aristote ambayo anasema kwamba Zari bwana, design kama kilomita zimesoma sana. Kilomita za Zari zimesoma sana, akiwa na maana ya kwamba Zarina Hassan Zari Boss Lady ni mzee mno.
Umri umeenda.
Umri umeenda ukilinganisha na Diamond Platnumz kwamba Zari pamoja na Diamond hawaendani, labda tu anaendana kwenye labda mahusiano na nini, lakini katika swala zima la umri
Akisema wakae wote.
wake wote ni kitu ambacho hakiwezekani. So CarryMastory naye amekuja kuposti na ujumbe ambao kaweza kuandika, ndo kitu ambacho tumetoka kukuletea kwenye story ambayo imepita. Sasa baada ya kusema hivyo, e bwana, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Nyingi sana.
Yeye CarryMastory amekuja tu kuongezea pale akasema kwamba tukinao kilomita zimesoma sana. Yaani Zari the Boss Lady kilomita zake zimesoma sana. Alafu kesho Zari the Boss Lady bado ataendelea kujipendekeza kwenye hii familia. Kweli haoni hata aibu? Maanake Aristote ni mwanafamilia wa WCB. Sasa lakini yeye pia akaongea vile kwamba Zari bwana kilomita zimesoma sana, lakini kesho na kesho kutwa Zari akirudi Madale, hawa ndo wanabaki tena na hang now in town, unajua zile.
Naye kaongea vile. Ameshatembea.
Kwa hiyo ni kitu ambacho CarryMastory anasema kwamba da, Zari kweli ana moyo wa ajabu.
Kabisa.
So comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba kwani alivyompenda kujua kama kilomita zimesoma na bado akasema yeye ni mtoto mbichi.
Diamond akamsifia. Kweli. Ya, unajua haya ni tunasema kwamba kuna pande mbili hapa. Kuna mtu ambaye kuna maneno ya mashabiki au maneno ya watu ambao wanamshabikia Diamond kwamba Zari ana miaka mingapi? Zari ana miaka 39, Diamond ana miaka 30. Ah, sasa mbona watakuwaje bana Diamond kwa nini asichukue mwanamke mdogo? Kwa nini asichukue mtu wa size yake? Lakini Diamond yeye kwenye moyo wake mwanamke anayempenda ni Zari. Hatujui mpaka sasa hivi ni nani, kwa sababu mpaka kufikia mtu wakaishi wote wakazaa mpaka watoto wawili, maanake mwanamke aliyekuwa anampenda na anampenda ni Zari. Lakini sasa mashabiki sisi wananchi sasa ndio tuna
Yaani hata kama ampendi labda katika kufunga ndoa, lakini bado tu anampenda kama mzazi mwenzake.
ya bado anampenda, maanake unajua yani kumpenda kabisa kwamba kwa sababu unajua Zari huenda asingeondokaga angekuwa bado yupote.
Yaani bado anampenda. Wewe unamaanisha ni kumpenda kimapenzi? Kumpenda mwenyewe huwezi ukajua. Sasa moyo wa mtu ni kichaka, huwezi kumsemea mtu.
Sasa tuanza kuongea kwamba kwa mfano siwezi kumsemea, lakini nataka kuongelea kwamba Zari kama asingeondoka kipindi kile, huenda mpaka sasa angekuwepo, hata Tanasha labda asingetokea, huenda kwa sababu Zari ndo aliamua kufanya maamuzi yale ya kufanyaje, ya kuondoka.
Yaani huwezi kumsemea mtu. Huenda. Kwa maana kwani wewe unahisi kwamba Diamond labda akimtaka Zari anaweza kanalia akachomoa?
Akashi ama hawezi, na mimi nataka afanye hivyo, warudiane. Yaani sio kwamba akimtaka anaweza.
Na mimi naomba tu labda atafute mwanamke mwingine.
Okay.
Yaani kwangu mimi binafsi.
Kwangu mimi lolote litokee fresh.
Huyu mwingine anasema kwamba hakujua Zari alikuwa kwamba huyu amekuja kumwambia kwamba yes, ni kweli kabisa Zari alikuwa anaficha miaka yake na watoto wake pia. So right kama Ivan asingelifariki basi huenda wengine tusingelijua kwamba watoto wa Zari ni lika la Diamond.
Sasa mambo na mambo watu. Zari alishawahi kuficha, watu ni hatari na watoto.
Eti alificha miaka yake, akaficha.
Jamani.
Kuna mwingine anasema kwamba wewe ulikuwepo au nani alikwambia?
Okay. Yule ameuliza yule ambaye sema kwamba Zari alificha miaka.
Alificha miaka.
Hatari sana. Of course sidhani kama labda unajua watu wanajua mambo mengi, wengine ukuta hujui.
Huyu hapa anasema kwamba Zari anajizalilisha sana. Ukiona huyu anasema hivyo basi ujue bosi wao anampondaga Zari kwao.
Oh, kwamba ya inawezekana inakuja.
Hiyo ina mantiki eh?
Ukiona kwamba huyu hapa anaamua kufunguka maneno kama yale, maanake ya Aristote, maanake kule anapokaga sasa kwenye huenda wanakuwaga wanaongea labda wanapiga story hizi na za pale na pale.
Aristote. Aristote. Kwenye
Kwa hiyo ndo maana naye anapata ile nguvu ya kwenda kuongea mtandao kwa sababu
Wenda kweli labda wanakaa Aristote, Juma Lokole, kwa anasema wale wazee, bwana Diamond sasa huyo anakuta hata anawaambia masela wake kwamba bwana Zari bwana amenitunuku watoto wawili lakini umri wake na wangu ni vitu viwili tofauti.
wanaongea, wanapiga story. Sio siri bana hapa labda kwamba tofauti kabisa, kweli.
Unaona eh?
Alafu naenda anapata ujasiri kwa sababu kama yeye ni bosi wake, yeye ni msemaji wake, Huwezi ukatoka tu mwenyewe ngoja nikaseme hivi, unajua hapo unaweza kumkwaza Diamond, unajua Lazima ajifikie naye mara mbili mbili.
Kweli.
Nikiongea hivi siwezi kumkwaza Diamond. Huenda sawa na msemo hapo jamaa kwamba huenda wanakaa kule wanapiga story ni mbili tatu, wanamwambia bana Diamond, bana unajua yule sawa ni mama watoto wangu, lakini ndio hivyo bana, hii kidogo Kaniacha.
umri umeenda. Kuna mwenye kwamba Zari hata kama umri umeenda bati bado yuko kwenye ubora wake. Hao vijana ndo wanaoonekana wazee kabisa. Piga kelele kwa Zari yake wewe.
Okay.
Kwamba hata kama umri umeenda
lakini anaonekana ni mdogo sana kwa nani sasa wale wakina Hamisa na Tanasha.
Labda hata wakina CarryMastory.
wale Okay. Kina Kali nini, lakini Kali kanaonekana karembo kale kadogo na kenyewe pia.
Kuna sasa kwamba Zari angemtafuta mtu mzima mwenzie. Lakini King Bae alikuwa mtu mzima yule.
Alikuwa mtu mzima, Majukumu yalizidi sasa.
sema alikwepa majukumu.
Lakini mbona Diamond anamsifia Zari alikuwa hapendi matumizi makubwa. Lakini sasa King Bae au Zari aliamua tu amnyoshe King Bae ila amshe mwenyewe, ajitoe mwenyewe, kwa sababu Mondi anamsifia Zari ni mtu ambaye matumizi yake sio ya gharama sana. Ni mtu fulani ambao matumizi yake Wengine wanashindwa.
lakini wengine wanashindwa.
Sasa King Bae alichelea vibaya sana.
Kuna sasa kwamba nyie ndo roho zinawauma kila siku kumsema dada wa watu, wewe pamoja na Hamisa, maana yake CarryMastory pamoja na Hamisa. Anasema Hamisa wako anakutumia kumtafuta, kumtukana mwenzie.
Kwamba CarryMastory anatumiwa na Hamisa.
Hamisa yeye.
Hamisa anamwandama na yeye. Sasa ni mambo ni hatari. Na Hamisa naye unamweka unamchomeka, wewe Hamisa amekutuma sikafanyeje? Kuna mambo watu jamani.
Kuna mwingine akasema kwamba kumbe Aristotle ndio mama yake Diamond, au bado huyu anamuita ajuza, au bado huyu anayemuita ajuza hampati usingizi kwa ajili yake. Yeye anapita vizuri sana.
Pagumu muda kuelewa.
Anasema kwamba kumbe Aristotle ndio mama yake Diamond, au bado huyu anayemuita ajuza hampati usingizi kwa ajili yake. Yeye unapita vizuri sana.
Okay, usingizi anakupata fresh, yani nyinyi mnamuongea. Sasa unajua hata Zari anasema kwamba watu wanaonichukia, yani yeye wale ambao wanamchukia ndo wa kwanza kufuatia na stori zake. Umeona? Lakini sio kwamba amemaanisha kwamba wote ndo akina Juma Lokole kina Aristotle hapa. Wengine sasa wale ambao wanaotokea kwenye page wana comment, wanamchokoza kama wale akina Trustella. Anachokonoa kidogo hapo anapotea.
Anapotea.
Wale ndo wana Zari na uoga na block.
Mwingine huyu hapa anasema kwamba sasa Boss Lady aolewe ili iweje? Avumilie mikiki mikiki hiyo yote kisa eti kilomita zimesoma. Si ni bora aishi kivyake bila stress.
Okay, kwa sababu ni boss lady.
Kwa sababu ni boss lady, so aolewe ili iweje? Avumilie mikiki mikiki.
Mikiki ya kuamsha amsha wakati ana hela zake.
Kisa nini?
Kisa nini? Unajua Zari bana, ila kama ni mimi sasa, mimi ni dadangu, Zari ni dadangu, naweza kumshauri tu kwa sasa hivi atulie. Kama mimi sasa ningemshauri kwamba unajua sister, acha tu kuolewa sasa hivi, tulia, fanya tu harakati zako za maisha zingine, upate hela, maisha mengine yaendelee. Tusubirie tu Mwenyezi Mungu akituita, tunaenda.
Kweli. Kuna sasa kwamba maneno ya huyu jamaa Aristotle pamoja na Lokole ni maneno ya Diamond. Du, wanamzalilisha sana.
Kwa maana yake wanakuwa wanaambiwa na Mondi.
Sasa mbona wenyewe wanapingana?
Sasa wenyewe huyu hapa akasema hivi, au Juma Lokole au ndo tuseme wamegawanyishwa.
Huyu anasema kilomita zimesoma.
Bwana utakuwa unasifia, utakuwa unaongea hivi.
Kila mmoja amepewa kipande kake.
Yaani kila mtu amepewa kipande kake, yani wewe utakuwa unaongea hivi, huyu hapa anaongea hivi. Yaani mchanganye zaidi, yani asijue tuko wapi. Na Mondi anakuwa anaingia kidogo na comment anamsifia, ana fly.
Hivi unaweza kukuta ni kweli kabisa kwamba maneno ambayo wanayaongea manake ndo yale yale ambayo wanayaongea kuleti.
Huenda unakuta wanapiga story. Unajua kama mimi na mimi wanakutanaga wanapiga story, wanajenga nini vipi. Kwa hiyo Diamond haoi. Mimi namsubiri bana, unajua kasi Diamond ipo single. Wewe kwa sipo single, tunataka kula sisi, tunataka shemu apike. Atakuja Msauzi. Msauzi bana acha naye huyo. Unajua zile story unaweza kana wanapiga story za hapa na pale. Hatuna hakika lakini ila lazima wanapiga wanagusia gusia mara moja moja.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.